Hilo alipumzishwa nyumbani kwao eneo la Kiamunyi.
Waliokuwa naye marehemu katika kupambana na magaidi katika shambulizi la 14 Riverside Drive leo walimbeba katika safari yake ya mwisho. Afisa wa polisi wa kuzima ghasia Japhet Nduguja aliyeona dunia miaka 28 pekee na ambaye kulingana na waliohudhuria hafla hii ya kumkumbuka alipata motisha wa kuungana na idara za polisi baada ya kuona jinsi maafisa hao walikabiliana na magaidi katika shambulizi la Westgate mwaka 2013.
Hatutauliza Mungu maswali na kukuchukua, ila tu kumshukuru kwa kuwa alitupatia kijana mwema.
Wanasiasa na maafisa wakuu kutoka idara mbalimbali za polisi waliokuwa hapa walimiminia Japhet sifa si haba.
One of the terrorists wanted to leave that building, the D2, Dusit Hotel D2, and enter the adjoining building where we had some more people there. My late brother was able to prevent that from happening.
I have been in fire exchanges during my life as a police officer, but never once really have I ever been called upon to contain the kind of terrorists Japhet died defending ably.
Mara kwa mara tutamuuliza maswali na hataweza kutujibu, kwa sababu anajua ni kwa nini maisha ya kijana huyu yameisha wakati huu.
Japhet atazikwa kesho kwao katika kaunti ya Taita Taveta. Na katika kaunti ya Nakuru eneo la Kiamunyi, jamii na marafiki waliungana kumuaga Trufosa Nyaboke, mwanamke aliyekuwa mfanyikazi katika hoteli ya Dusit D2.
On that fateful day, you died a heroine, trying to save a life, and that gives me strength to go on. A void has been left in my life that no one can ever fill.
Trufosa na Japhet ni kati ya watu 21 waliopoteza maisha yao.